OSTV kwa ajili yako.
Another big time kupitia OSTV Tanzania, call me professional info quick time na Mohawa Hunter Das Masag name, watoto wazuri waga wananitaga 2B kwa sababu ni finest FLD nasimama as a nickname au AKA, ila siku hizi washikaji wananiita tatizo. Tatizo liko mbele ya kamera, tatizo limeshikia kipaza, navunja vipande vidogo vya maneno na mchongo unaitwa exclusive interview, inamilikiwa na OSTV Tanzania. We ni mjanja na kupigia saluti za nguvu za unyenyekevu kwa sababu tayari umejiongeza, umefanya kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, inabidi ufanye hivyo, uwe katika listi ya wajanja Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo, au sio? Lakini pia nafasi ya kwako nyingine ni kudondosha comment hapo chini kuhusiana na hiki ambacho utakuwa unakiangalia, lakini pia usisahau kulike, utakuwa umetisha mzee baba. Naenda Instagram, Facebook na Twitter kama kawa, tunatumia username au tunasimama kama OSTV TZ. Utakuwa umetisha kiroho safi, utakutana na info zenye mention ndani yake ambazo zimejaa ujazo mkubwa sana wa entertainment, uchumi, siasa, michezo na vitu kaa hizo, na ndio maana tunakuambia OSTV Tanzania kwa ajili yako kutokea Big Dream location inasoma pande fulani hivi za Chuno Mnarani, Mtwara Town, aka Gas City, aka Korosho Lendi, au sio? Wanyamwezi tunang'aa, tunapendeza, tunaoga, tunajiachia, hatupauki tena kwa sababu Big Dream wamekuja kutatua tatizo la vijana kupendeza hapa town, au sio? Na wewe pia ni kijana, inabidi upendeze kama Bishosti Brother Man. Kodi zako zinapatikana Big Dream, wanapatikana Chuno Mnarani kama nilivyokuambia, Mtwara Town aka Gas City. Leo kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania niko na mzee baba hapa. I don't wanna lose your time, tunaanza kupiga naye story. Ni aje?
Kama kawa babu.
Shwari?
Fresh kabisa.
Mbona umepoa?
Ah, niko vizuri, niko vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Wasiokufahamu unafahamika kwa jina gani?
Ah, naitwa Shazkid.
Shazkid, unapiga harakati zipi mwanangu, dereva au?
Hapana, mimi ni mwana music yani. Music, yeah.
Ah, okay. Mzee baba, kuna utofauti gani kati ya kuwa mwanamuziki na msanii?
Utofauti wa mwanamuziki na msanii, msanii ni yule ambaye hawezi kupiga ala yoyote ya muziki. Sawa? Yaani yeye hayupo kwenye gitaa, hayupo kwenye keyboard, hayupo kwenye drums, umeona eh? Na hivyo, lakini mwanamuziki utakuta hata kifaa kimoja cha ala za muziki anapiga, kama ni gitaa ama ni keyboard, yeah.
Kwa hiyo wewe sifa hizo unazo, ndio maana unatumia title ya mwanamuziki.
Yeah, mimi ni mwanamuziki kwa sababu pia ninautengeneza muziki, umeona, baadhi ya vitu napiga, kama drums napiga, yeah, keyboard napiga. Kwa mimi ni mwanamuziki sio msanii.
Umesema kwamba unazalisha muziki, yani unasimama as a producer, si ndio?
Yeah, producer.
Unawezaje kupiga miguu miwili? Unasimama kama unaimba sometimes, unasimama kama producer, una produce kazi.
Yeah.
Yani inakuwaje unaweza kubalance haya mambo?
Kwa sababu unajua ni kipaji Mungu ndo katoa, sawa. Kwa times nakuwa producer, times nakuwa msanii. Yaani na muda wangu najua kuutenga vizuri. Kwa mfano sometimes naweza nikajivua usanii napokuwa studio, naweza nikajivua usanii nikawa producer, umeona? Kuna time najitoa kwenye producer na kuwa msanii. Kwa na ugawa muda wangu vizuri tu, hainisumbui mimi. Yeah.
Kuna zile story kwamba wasanii ambao pia ni maproducer mna tabia kujipendelea kama Mesen Selekta na maproducer wengine wakina Mr. T Touch na wengine ambao wanapiga miguu yote miwili. Hii imekaje?
Kuna msanii anapokuja na idea yake nzuri, basi ndio inatufanya sisi tutengeneze muziki mzuri. Ila inakuja kama tunaonekana tunajipendelea, kwa sababu unaweza ukatengeneza beat afu ukampatia msanii, msanii akapita nao vibaya. Umeona? Lakini wewe kuna feeling unakuwa nazo, unaona kabisa hii huyu kwa jinsi alivyofanya hivi hakutakiwa afanye hivi. Umeona? Wewe kitu umekipenda basi unabadilika unakifanya wewe vizuri zaidi. Ndio maana unakuta yani sisi tukifanya ngoma zinakopo wasanii wanaona mbona kama amejipendelea sijui na nini. Yaani hawafiti ule uwezo ambao wewe unauhitaji. Umeona? Kwa hiyo inabidi uende nao vile ambavyo wanaweza. Unaona ukampa beat mtu keys za juu afu hawezi kupanda. Umeona? Kwa hiyo hapo natakiwa wewe lazima udili naye umfuate yeye anavyotaka. Kuna maelekezo tu madogo madogo nampa kwa level yake, anatafuta kitu kwa level yake. Yeah, hivyo.
Nakubali mzee baba. Kuna washikaji ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia OSTV Tanzania. Wapo ambao wanakufahamu kiasi, wapo ambao hawakufahamu, wengine ndo kwanza mara ya kwanza wanakuangalia. Share na sisi story fulani hivi fupi sana mpaka hapa tunapiga story kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Wapi tumeanzia?
Mimi muziki nimeanzia Dar es Salaam. Wakati huo nakumbuka kwa mara yangu ya kwanza naingia studio ilikuwa ni kwa Shedi Clever.
Clever Touch ndo nyimbo yangu ya kwanza nilianza kurekodi pale. Ila kama ni harakati za mziki, kabla sijarekodi nimeanza tangu darasa la 6. Yes, ndo nilipoanza kuingia ingia kwenye matalent na nini, yale matalent show shuleni, si unajua. Of course na kwenye mambo ya midundo midundo ya shuleni ndio nilikuwa sana kiongozi kwenye ile goma kubwa lile. Umeona? Kwa hiyo nilianzia pale, kaanza kuje mambo ya kutunga tunga nyimbo za shule, ulikuwa napewa hiyo nafasi, mwisho wa siku ndio ikaja hivyo, nimekuja nimemaliza shule na nini sekondari mpaka form 4 huko tukalisongesha, baadaye ndo nikapata nafasi ya kwanza kwenda kurekodi kwa Shedi Clever, karekodi pale song yangu ya kwanza. Haikuwa vizuri sana kwa sababu nilikuwa naanza na nini hivyo. Okay, wakati naanza nilipata shida sana yani kuhusu nafasi ya kupata kurekodi na nini. Umeona, na kingine nilikuwa siko vizuri. Baada ya hapo baada ya kuachana baba na mama 2006, mamangu mimi ni makua wa Masasi. Kwa walivyokuja kuachana mimi ikabidi nifanyaje? Nilivyomaliza shule kwa nije nimcheki Maza. Katika kumcheki Maza na nini, harakati zimeenda, nikakutana na washikaji kadhaa pale Masasi. Nikapenda lifestyle yao, nikaona kabisa hapa kuna kitu kitapatikana nikiwa nimebaki huku kuliko Dar. Umeona? Maana Dar mi mzee wangu ni shehe kabisa. Ustaz kabisa yani. Kwa hiyo hizi harakati hizi kwa kule nisingekuwa Shazkid mpaka kufikia leo, ningekuwa nimefeli kwa kiasi fulani, japokuwa elimu dunia na elimu ahera, kitu kikubwa ni kumkumbuka tu Mungu. Umeona? Yani kwamba fanya shughuli zako lakini kumkumbuka Mungu. Baba alikuwa nielewi kwa kipindi kile, mwisho wa siku alivyokuja kuipata story yangu, yani nyimbo yangu ya kwanza, na alivyoisikiliza akaona mbona haina tofauti sana na watu ambao nawasikia. Japokuwa yeye hazisikilizi kiundani, ila unajua leo unapita unasikia, unaona ma interview, unaangalia kwenye ma TV sometimes hivyo. Basi nilivyoenda Masasi ndo nilipopata upeo. Upeo ulianzia pale kwenye studio za Vamshimbora Music. Hivyo nilikutana na Wakuziba, tukafanya mambo yetu nini mpaka tukaja tukaandaa bendi yetu ambayo inaitwa Masauti. Ilifanya vizuri sana. Alikuwa ni akija msanii yoyote pale Masasi bila kutuomba sisi razi siku msipige, basi hapati watu. Ilikuwa ni mtu mbili hiyo, ilikuwa inaitwa Masauti Bendi, na kweli alishakujaga ya nani sijui, yani bendi ilikuja Isha Mashauzi pale, alikuja Mavoko, alikuja sijui nani, wote sisi tulikalisha kalisha pale. Umeona, sisi tuna sauti zetu bwana, tumeumbwa na vipaji vyetu, hatu okote okote na nini hivyo. Kwa mwisho wa siku pale mimi kipaji changu kilionekana pale, nikaja nikavukishwa hadi Mtwara. Kuna mtu alinichukua akaleta hadi Mtwara, nafikiri ni jamaa mmoja anaitwa Joseph Tegete, alikuwa mwenye mmiliki wa ile Jojo's pale. Yeah, alinichukua nikawa msanii wake, management, mkataba, kila kitu tulifunga. Yes, kazi ya kwanza ilikuwa inaitwa Sanguro ambayo nilifanya na Ewala Ma Voice. Umeona? Ilikuwa kwenye mipango ya kushuti, tukashuti pia. Director alitoka Dar hivyo. Baada ya kumaliza kushuti ikawa sasa kuna mipango fulani ya kuisambaza ile ngoma kwenye media makubwa da. Ndoto zetu ziliishia njiani kwa sababu hatukufikia malengo yale ambayo tulikuwa tumeyapanga. Ndoto ndio hivyo ikaishia njiani na nini, management ikavunjika. Basi mimi nikawa na survive mwenyewe. Hivyo hivyo hivyo, ilikuwa ni ngumu kulitafuta jina Mtwara, lakini nilipambana na kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu kipaji Mungu ndo amenipa, sijakiokota yani. Umeona? Maana unajua wengine wanakutana navyo tu ile pap basi. Sio wengine tumeblessiwa ndo kama hivyo, ndo maana tuna survive hadi leo tupo. Hatuchuji. Ni hivyo basi, sikuwa na, yani haikuwa kazi kubwa sana. Nilifanya tu show moja na Ngwanda pale. Umeona hiyo show ilifanya kila mtu anijue. Nafikiri kulikuwa na bendi inaitwa Mtwara South Band. Hata wao walifanya mpaka wavutiwe na mimi. Nafanya ile show pale na Ngwanda na tiketi mfukoni. Kulikuwa na bendi iko pale. Umeona? Vile vyombo watu hawajui kuvitumia, wasanii wengine hawajui kuimba live kwenye vyombo. Mimi nikaomba nafasi pale kwa kuwa wananijua vizuri, nikaenda nikakamata mic na ilikuwa na siku ile mashabiki wa Simba na Yanga wanatakiwa wacheze. Basi jukwaa huko limejaa watu, nani wa kuwanyanyua wale kuonyesha kwamba tupo kwenye sehemu yenye furaha. Nikakamata mic likapigwa pale sebene moja na nini, twende huku na huku na kule, watu wanainua mikono kule majukwaa yote, wana enjoy, wanacheza. Ile show ilinifanya nipate kujuana na wasanii wenzangu, ilinifanya nijulikane na watu wengi hadi maafisa, umeona, watu wa serikalini walipenda kile nilichokifanya, mpaka mkurugenzi Niko wa Mtwara South Band naye akathubutu kunirudisha tena mimi Mtwara, maana nishaondoka Dar. Nimeondoka Dar, yani baada ya kumaliza ile show tu kesho yake mimi nikaondoka Dar. Nilipoondoka Dar, nimpige mishemishe zangu kule na nini na nini hivi na hivi, naona simu kipindi hiko naamini hata Mpiko Junior alikuwa ndo manager wa Mtwara South Band. Basi wakaongea na mimi vizuri, ikabidi mimi nifanyaje? Nirudi Mtwara. Kurudi Mtwara narudi tu nakutana Fiesta. Yeah, kitu kama hicho, nakutana Fiesta nini.
Bwana, sisi tumekuita hapa kwa sababu karibu hapa tuko kwenye swala la fiesta nini ile hapa. Kwa hiyo tumekuita hapa kwa ajili ya kusherehesha. Tumependa ile shughuli yako na vibe nzuri na nini, watu wamekubali. Kwa hiyo mimi tunataka tuingie mkataba kwenye Mtwara South Band. Nikamwambia hamna shida, fresh. Tukaweka kila kitu sawa na hivyo. Watu walienjoy show, hata ukifuatilia show ya Fiesta ambayo tulifanya ilikuwa ni mwaka juzi kati naamini ya. Ilikuwa ni ina vibe. Yaani ilipeleka vibe moja la maangamizi pale. Watu wakajua jamaa kweli sio mtu mzuri, anafanya kitu kizuri. Yeah, basi ndio hivyo tukasurvive, mwisho wa siku tukamwagikana. Mkataba ulikuwa umekwisha na nini, tukamwagikana, mimi nikawa na umiliki wa kwangu peke yangu na wasanii wenzangu nao wakawa kwenye umiliki wa kwao peke yao, ndo mpaka leo hii tuko hapa.
Yeah, okay. Story fulani hivi tamu sana afu fupi. I hope mtazamaji wa OSTV Tanzania ameielewa. Ilikuwaje sasa ukaamua kuimba and then ukaamua kujifunza na kazi ya kuproduce, yani ukasimama katika nafasi mbili, kuwa producer na kuimba pia?
Katika lebo ambayo nilikuwepo Vamshimbora Music, producer wetu alikuwa na kazi nyingi sana. Yaani kwa siku unaweza mnapokea kazi 10, 15. Umeona eh? Anaitwa Sir H. Alikuwa na kazi nyingi sana. Of course mimi nikawa nakosa hata muda wa kutengeneza ngoma yangu, yani kwake, yani kumpa bwana mimi na idea hii hapa tufanye. Umeona? Mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa naona ule mkusanyiko wa watu wanakuja na kutoka, nikawa navumilia tu. Sasa mimi kipindi hicho nalala studio. Yaani mimi akili yangu ilikuwa ni mziki tu. Umeona? Nilikuwa nalala studio. Yaani anatoka mimi naniacha studio nini? Basi anavotoka mimi nawasha tu makompyuta yale nini. Sijui chochote, sijui kwamba hii inaitwa Purity, sijui Lavity. Kwa watu wanajua ma producer wanafahamu nazungumzia nini nikisema Purity Lavity. Nilikuwa sijui chochote. Umeona, sijui kwamba yani sijui hata key nini na nini, lakini mwisho wa siku kadri alivyokuwa anafanya yeye mimi nilikuwa naiga. Namwangalia, niko nyuma yake namwangalia, kwa hiyo akitoka usiku na mimi naanza kujifunza hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku nikaja kutengeneza beat kali sana, nikaanza kurekodi usiku wa manane. Nakumbuka nyimbo inaitwa Bongo Dar es Salaam, mpaka leo sijaiachia. Umeona eh? Yaani sijaiachia official. Ila mimi mwenyewe kuna baadhi ya watu wanayo, umeona? Na na mpango wa kuirudia studio kubwa. Kwa hiyo pale ndio nilipoanza kupata upeo wa kwanza kujua kwamba kumbe mimi hiki kitu ukiwa na nia nacho unaweza ukafanya kitu kizuri na kikubwa. Basi kuanzia pale producer alivyokuja asubuhi anakuta project mpya kabisa haijulikani, alafu akisikiliza, mbona hii project kali imekuwaje? Akaniita, bwana hii nani sijui nani, mimi sikuacha hivi. Mimi kwa mwanzo nilikataa kwa sababu niliona hii itakuwa kesi kisanga hiki. Umeona? Kabidi nikatae na nini, akaniambia lakini hii nyimbo ni kali sana hii, hivi na hivi na hivi. Ah, kaona kumbe anasifia. Kabidi sasa nimwambie mimi ndo nimefanya. Kweli alikataa mara mia kidogo. Kweli una idea hiyo? Akaniambia mpige kwanza kodi. Nikapiga kodi kadhaa pale. Ah, kaambia kumbe una kitu bwana. Basi sasa ikawa akibana na kazi mimi ndo nafanya vocal. Sometimes naanza beat anamalizia, ndio maana mpaka leo hii mimi nyimbo zangu zote hazinipi shida. Mimi naingia studio yote ninayojisikia kwa sababu tayari na kipaji cha uproducer pia, umeona? Naingia studio yoyote najiamini, naanza kutengeneza code, napiga hivi na hivi na hivi. Nikishaona nilipofikia hapa uwezo wangu umeishia hapa, natafuta producer, mfano Chimo au Ramek, umeona, Basam, na watafuta wale. Bana kuna mzigo uko hapa usikilize, umeuelewa? Uko vizuri, naomba niumalizie. Anakuja naumalizia, mfano Sheikh wa Baba, Yege Yege, zote zile nimeanza nazo mwenyewe, mwisho wa siku zote zikafanywa mastering na Chimo, umeona? Na kuna mizigo mingine inakuja imefanya na maproducer tofauti tu. Yaani mimi napendaga kubadilishana mawazo. Nafanya ngoma sitaki nimalize peke yangu. Sio kwamba sina uwezo wa kuimaliza, nina uwezo, lakini namtafuta mtu ambaye amenizidi ili kitu kiwe kizuri zaidi. Hivyo. Kwa hiyo nilianzia kukesha usiku na usiku na usiku, mwisho wa siku ndio hivyo nikaja. Kwa hivyo Shaz Touches, yeah.
Ukiwa kama producer unajiita Shaz Touches.
Yeah, Shaz Touches.
Ukiwa kama mwimbaji unatumia jina Asante, Shazkid Killer.
Shazkid Killer.
Kwa nini imekaa Killer mbele hapo?
Kwa sababu hiyo killer ni vijana tu, unajua ukifanya kitu kizuri mtu anaweza akakupa hata nickname ya kukutukana yani. Umeona? Akakupa nickname hata ya kukutukana. Mtu fulani hivi akaongezea kitu fulani. Unaona? Kuna watu wanaitwa mtu mbaya sijui nini wengine kama hivyo Toto Badi sijui nini na wakina Mario, hayo majina ya kupewa watu mtaani. Mimi nilikuwa naimba tu of course, eh? Mtu anatokea anambia mwanangu wewe ni muuaji, wewe ni killer. Umeona? Killer killer, akiniona hivyo mwanangu Shazkid Killer, Shazkid, niko na mbona kama inakaa hii. Unajua vitu vingine vinaogopesha watu, watu wakisikia ile killer na huyu killer, kwa nini umuita killer? Kwa hiyo ukija kukufuatilia kiundani unajua yes, anafaa kupewa killer. Yeah, hivyo.
Mzee Baba, nasikia ulishawahi kushiriki mashindano tofauti tofauti, alafu kuna baadhi ya mashindano ukawa top, mshindi wa juu pale.
Shindano lipi ambalo ushawahi kushiriki alafu ukachukua nafasi za juu?
Mimi nimeshiriki mashindano mengi sana. Of course hata Tigo Fiesta pia. Nilikuwa niko Iringa kipindi hicho nakumbuka. Kwa mara ya kwanza kuna bendi ilinichukua pale. Mimi Iringa nikawa sijulikani. Yaani wiki hiyo naenda tu na Fiesta iko Iringa. Umeona? Ili ujue kwamba nilipiga mzunguko wa fast. Yaani Fiesta iko Iringa, mimi nimefanya kule Super Nyota, umeona? Haijaisha hata Fiesta, mimi nimerudi Mtwara, ndo Mtwara Soul Band walikuwa wamenichukua huko. Umeona? Kwa hiyo mimi nikuta Fiesta huko inafanyika mashindano haya ya Super Nyota. Umeona? Basi kwa mara kwanza nilikuwa pale Super Nyota, nilishiriki katika watu 102. Umeona? Ilienda mpaka tulifika top 10, ikaenda mpaka 5 bora ile, umeona? Ikaenda mpaka 3 bora. Umeona? Kwa hiyo pale watu wakaanza, huyu anafika mpaka 3 bora, mbona hatumjui? Na maana hata leo huko Mtwara kuna watu ambao wanawafahamu, wanakalili wasanii wao ni wapi na wapi. Huyu mbona tumjui, ametoka wapi na wapi na wapi, umeona? Anyway, tuendelee. Kwa sababu kipaji ndo kinajieleza. Tuenda imeenda nikabaki na mdada mmoja. Huyu yule ni wa pale pale na wanamkubali sana. Umeona? Kaenda tukapiga raundi mbili, yani mechi ilirudiwa karibu mara tatu, yani hawaamini, yani yote wanamtafuta mtu wao, umeona? Mwisho wa siku mimi nikapewa nafasi ya kwanza, wakati huo ni kinyongo kinyongo na nini. Ikaja pale sasa wanaanza kuchambua chambua, kaanza kuniuliza wewe ni mtu wa wapi na nini, kunioje maswali, nikamwambia bwana mtu fulani hivi na hivi na hivi. Ikabidi tena wabadilishe maamuzi, wafanyaje? Wampe mtu wa kwao. Ah bwana wewe kama Mtwara sijui na nini itafika Fiesta, wewe usijali na nini. Nikamwambia lakini tutende haki jamani, mimi nimeshindana hapa. Umeona, nimetumia power na nini, nguvu, kipaji ndo kinanifanya mimi. Umeona? Kwa maisha yangu sasa hivi ni yako Iringa, sio tena Mtwara. Ah ile figisu na nini ndo hivyo. Kwa hiyo ikawa hilo shindano langu la kwanza Fiesta. Umeona? Mashindano mengine nilifanya Mbeya napo. Yaani mashindano sehemu nyingi naenda mgeni, umeona? Sehemu nyingi naenda mgeni. Naenda kwa mfano Mbeya nimefanya pale, ilikuwa ni tamasha limeanzishwa tu yani la pale pale mkoa wa Mbeya. Nilienda pale, ilikuwa nafanyika live na nini, watu hawanijui wala nini, lakini sauti yangu na nini watu walipenda. Nilifanya kitu kizuri na nikaibuka pale mshindi wa kwanza pia. Ikaenda yani mashow mengi sana yanafanyika, sijui ya kugombania milioni 2, sijui milioni 1. Nishashinda sana mikoa tofauti. Ya kwa hiyo yani nimepitia mishale mingi sana. Ya kwa hiyo ukisikia ni top, jue ni top kweli hivyo.
Asante mzee baba. Shazkid ni moja kati ya artist wa Bongo Flava ambao wanafanya cover au karaoke, wanaimba katika majukwaa tofauti tofauti na vitu kaa hizo. Mimi nishawahi kushuhudia baadhi ya show zako. Mara nyingi sana nakuonaga wanaimba muziki wa bendi, hasa zile ngoma za au nyimbo za Kikongo. Kuna mahusiano gani sasa, mahusiano ambayo yapo kati ya muziki wako na nyimbo za Kikongo?
Mimi yani ni msanii mtu mmoja ambaye napenda kujifunza vitu vingi, sawa, kupitia kwa watu wengi. Humo ninapotembea kwenye mabendi nakutana na maraia wa nchi tofauti tofauti. Umeona? Unakutana na Wakongo, nakutana na watu wa Burundi wapi, umeona? Kwa hiyo unajifunza vitu tofauti kutokana na watu ambao unakutana nao. Mimi nishakaa na King Kiki. Umeona, mzee wa kitambaa cheupe almaarufu kwa nyimbo hiyo. Nishakaa naye sana, nikaa kwenye bendi yake pale sana. Mimi nilikuwa naanza anza yani kwamba ile bendi kabla hawajaja wenyewe wa Kongo, mimi ndo naanza pale, naanza kupiga piga baadhi ya vinyimbo vyangu na nini na hivyo ambavyo nimevimeza hivyo taratibu. Wakati unakaa nao, unajua Kongo ana kawaida moja ya kusengenya sengenya na nini ile, kama unakuona wewe unafanya vizuri zaidi kuliko wao. Hawapendi sana kufunikwa, kitu kibaya sana iko kwa Wakongo. Kwa hiyo unakuta unasengenywa bwana, wewe dogo huyo sijui nini ni zile, alafu unakuta kuna mtu anakukubali, kwa hiyo anakuja na kuambia bwana, mimi Mtanzania mwenzako, lakini mimi nakijua sana Kikongo. Kwa hiyo hapa hawa jamaa sio watu wazuri, wanakusengenya na nini na nini hivyo. Kwa hiyo be care. Wanasema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nakuja na mimi nikawa naenda naenda hata na daftari hivi. Kwa hiyo mtu akisema neno hili na maana gani? Akikwambia neno hili ujue amekutukana. Akikwambia neno hili hapa ujue hivi na hivi. Hivi na hivi. Kwa hiyo nikaanza taratibu kukamata neno moja moja, taratibu taratibu, mwisho wa siku unisumbui sasa hivi. Wewe njoo tu hapo nitukane na kutia mangumi yani vizuri, najua kabisa wewe umenitukana. Kwa hiyo maana hata ya Kilingala ndio maana hata mimi natumia sana Kilingala kwenye baadhi hata nyimbo zangu naweza nikatunga nikatumia Kilingala pia, hata kwenye makaraoke ninavyoimba sana napendaga nyimbo zingine za Kilingala pia kuimba hivyo.
Kilingala.
Kwa sababu kwenye mabendi mengi ninapopitia nakutana na watu wale ambao wana lugha hiyo. Yeah.
Bana, nilipata tetesi kwamba kuna kazi au kuna collab ukitaka kufanya na Christian Bella, King wa Masauti. Hii ilikuwaje mzee?
Yeah, yani katika management ambayo nilikuwa nayo mwanzo ya Jojo's, Ndio ilikuwa imepanga mikakati hiyo yote kwamba baada ya kufanya ile nyimbo kilichokuwa kinafuata ni kazi ya kufanya na Christian Bella, King of the Best Melody. Lakini kutokana na management tulipokuwa tumeishia palikuwa ni sio pazuri sana. Umeona? Kuna mlolongo ulitokea na nini, yale yote akawa ameishia hapo hapo. Lakini sio kesi, ndoto hiyo ninayo. Naamini Christian Bella mwenyewe anikubali na chat naye sana, napiga naye story sana kwa sababu mara ya mwisho kukutana na Christian Bella ilikuwa ni kwenye show yake ambayo ilikuwa imefanyika. Ilikuwa ni baa moja inaitwa Shooters hapa Mtwara. Umeona? Ilikuwa imefanyika pale. Nilikuwa nimepelekwa kama kutanguliza show. Baada ya kumaliza kuimba wao, kwa sababu tulichelewa, walianza kuimba imba. Unajua Kongo bwana wana sifa sana. Mkongo anaweza kaanza kuimba saa 2 mpaka saa 12 achoki. Umeona? Imradi tu mumpe support ma PDG. Umeona? Utasikia PDG Kapelo sijui nini pale zinaenda 10,000 kwa achoki, ataimba masaa 24. Kwa hiyo hivyo. Baada ya kumaliza wao, sisi watangulizaji tulichelewa, tukapewa nafasi tumalize. I say, watu walijua kwamba Christian Bella bado yuko jukwani anaendelea kufanya kazi yake. Nilifanya kitu kibaya sana hadi Bella mwenyewe, yani hakuamini, akasema huyu dogo anaishi Mtwara hivi na ana kipaji kikubwa hivi. I say, nikachukua contact pale. Umeona? Sio siri. Alikuwa na unaona hivi hizi leso hizi. Alikuwa nazo ndogo ndogo fulani zimejaa kwenye kibunda fulani hivi, kwenye kama tishu hivi fulani. Alitoa kimoja kwa heshima na taadhima, alinipa akaniambia futa jasho mdogo wangu. Nilifuta jasho, nikachukua contact, akaambia kuna mambo nayamalizia. Nafikiri ndio haya mambo ya ujenzi wake. Sio unaona juzi amekurupua magorofa mawili na nini hivyo. Ndio maana hata Malaika Bendi usikisa hivi na hivyo, na corona ikaja ikaingiliana, ila tuna project tutafanya. Ya, naamini hivyo kwa uwezo wa Mungu tutafanya. Kwa hiyo mashabiki na watu yani wakae mkawakula of course hivyo.
Bana mtazamaji wa OSTV Tanzania, hii inaitwa exclusive interview all the way kutoka pande fulani hivi za Big Dream au AB Store. Location inasoma pande fulani hivi za Chuno Mnarani, Mtwara Town aka Gas City. Hapa kuna maunyama ni. Unaona mimi na mwanangu Shazkid tumependeza, tunawaka. Tuko na mavazi ambayo yana brand ya Big Dream. Unyama kama huu hapo ukiwa na wewe una uhitaji, fanya kutokea pande za Chuno Mnarani hapa AB Store aka Big Dream, uje kuchukua t-shirt ambayo ina brand ya Big Dream, unakuwa katika listi ya Wanyamwezi ambao wanapendeza. Lakini pia mbali na hiyo, wako na jeans, wako na viatu na maunyama mengine ya kukufanya wewe upendeze na usipauke hapa town, au sio? Unaitwa Big Dream aka AB Store, wanapatikana pande fulani hivi za Chuno Mnarani, Mtwara Town aka Gas City. Usifeli, wajanja siku hizi hawapauki. Ushanisoma eh? Big shout sana kwa director wangu anaitwa Faisal, ndo ananyoosha yani mkono wa hatari. Mzee baba, ushafanya shows nyingi sana, umeshashare stage na artist kibao. Moja kati ya artist ambayo umemtaja ni Mnyamwezi wa kuitwa Christian Bella, au sio? Unaweza ukatutajia labda artist wengine ambao ushawahi kushare nao majukwaa?
Wengi sana. Yani of course wengi. Kwa mfano hata Fiesta inapokuja tayari tushashare na wasanii zaidi ya 200. Umeona? Kuna matamasha mengine yanakuja hapa mjini hapa wanachukua wasanii wakubwa nini, umeona? Yaani Christian Bella, yani of course zile ambazo nimetanguliza ni nyingi pia. Kuna hiyo ya Christian Bella, kuna Banana Zorro, umeona? Kuna show ilikuwa ya Harmonize, umeona? Kulikuwa na show ya huyu nani Ben Paul, ilikuwa Iringa, umeona? Kuna show ya huyu nani ilikuwa nani huyu Dulla Makabila, ilikuwa Masasi, mastaa wengi of course. Na napokuwa natanguliza mwisho wa siku lazima niwe karibu nao, yani wanapenda kile kitu ambacho nakifanya.
Uwaga unajifunza nini sasa kutoka kwao?
Yani mimi of course mastaa wengi wanajifunza kupitia kwangu kwa sababu wanakaa, yani mimi nauaga nawaweka attention kwamba wakae mkao kula kwamba kuna mtu huyu sio mtu mzuri. Mimi nawaangalia sana nikikaa nyumbani, nawaangalia sana wakina, yani wakina Christian Bella, wakina nani wote nawaangalia sana majumbani. Umeona? Lakini hata leo star ukienda kufanya naye collab, kwa mfano Diamond ukienda kufanya naye collab leo lazima aanze kukuogopa kwanza wewe, anda yeye ana jina ndio, lakini huyu hata nikalisha huyu. Umeona? Anaweza kuambia kwanza imba imba hapa sijui nini na nini, akishaona huyo uwezo wake wa kawaida. Umeona? Kwa mimi simogopi superstar yoyote ila na heshima. Simogopi superstar yoyote kwa sababu kipaji nilichopewa na kiamini Mungu amebless na ni kipaji kweli, sio cha kuokota. Yani sijawa msanii eti baada ya sijui ya kuja sijui nini na nini, hapana. Mimi nimetoka nacho, ni kutoka mamangu mwenyewe anajua, mzee wangu pia anajua. Mimi nimetokea madrasa mimi. Mimi nimesoma madrasa. Umeona? Kwa hiyo kipaji wewe mwenyewe unajua madrasa, wasanii wengi 100% utakuta ametokea madrasa, alikuwepo muimba gospel sijui huko makanisani. Umeona? Yaani hao wanaokota vipaji hao Wanaiga tu, wanakuta kwamba mtu fulani anafanya na yeye ndio hivyo, lakini of course ni kipaji ambacho kwa hiyo masuperstar, mimi hakuna superstar ambaye namuogopa, ila nawaheshimu. Of course nawaheshimu masuperstar kwa sababu wamenitangulia, umeona. Alafu wao wanatakiwa watuogope sisi ma underground kwa sababu hawajui nini tunakifanya na hawajui kwamba nini kinakuja, kwa sababu sisi tunawaangalia masaa 24. Umeona? Nyumbani tuna masidi huko ya kwao wao. Kwa hiyo kuna kipindi unaona kabisa huyu hapa uwezo wake sasa hivi huyu unashuka. Umeona? Yani ndio hivyo, and of course mimi najiamini kwa 100% na ili uweze kufanikiwa zaidi lazima ujiamini.
Sawa mzee baba. Wakati una perform kufanya muziki wa live, I mean live band na playback, kipi ambacho unapendelea?
Mimi of course yani mimi mziki wa bendi ndio upo kwenye damu kwa sababu unafanya kitu real, umeona? Yani pale ndio unakuwa mwana music. Mwana music. Vitu live yani unajua hii hapa sasa, hapa natakiwa niingie, hapa natakiwa niruhusu vyombo vifanyaje? Viende. Lakini mfano tukizungumzia karaoke ambayo tunaifanyaga, yani ile ukipishana na beat ndo basi umeshafeli. Yani ile haujaachana na muziki wa studio, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi tunatumiaga, mimi napendaga live band, ndio maana unanikuta naenda Mbeya, naenda sijui wapi, Mwanza, naenda wapi, humo wote kwa ajili ya live band. Na suni tu wataona vitu vikubwa vinafuata kupitia muziki huu wa live band, umeona? Hivyo, yani napenda sana live band kuliko yani muziki wa huu wa playback huu.
Playback.
Hapana, yani mimi siufagilii sana. Na ndio maana nikionaga vyombo viko mbele yangu vya kuna mic pale, kuna drums, kuna nini, waniogope sana. Yani hawa wasanii hawa waniogope. Kwenye live hakuna mtu akunibabaisha.
Mtwara mzima au kusini mzima?
Yani nasema kusini nzima hakuna kwenye live mtu ambaye anaweza kunibabaisha. Na kama anabisha, atakapoona vyombo vyovyote vya live niko pale, aje aombe nafasi kwamba nataka niimbe. Umeona? Aje pale abato na mimi kwenye live band, atakimbia peupe. Yani nasema hivi, kama anataka msanii yoyote wa huku kusini anataka kubato na mimi kwenye live muziki, yani kwamba kuna vile vyombo vyote vimetimia pale, anajiamini aje.
Mapema.
Yani hata kesho aje. Sina, yani sijawahi kufikiria kama kuna mtu anaweza kunifunika kwenye sekta ile.
Sawa mzee baba. Tulianzia Dar es Salaam pale kwa Shedi Clever, mambo yakaenda yalivyoenda. Sasa hivi tuko pande za Mtwara kama ulivyoshare na sisi story yako before, au sio? Wanasema kwamba muziki kutobolea ukiwa zako mkoani na kwa bonge moja la kisanga, yani kipengele sana. Bora usogee Dar es Salaam pale kwa sababu ndio njia panda ya Ulaya. Kwako wewe unaichukuliaje? Yani kuna ukweli hiyo ya tutatobolea, yani tutatobolea tu hapa hapa Mtwara town au mpaka tusogee Dar es Salaam? Wewe mikakati yako ipoje?
Unajua kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, japokuwa tunatakiwa tujiongeze. Unaambia binadamu unatakiwa ujiongeze, sawa? Unaweza ukatoka hapa ukaenda Iringa, umeona, ukaenda Dodoma, ukaenda Mwanza, ukaenda sijui Shinyanga, umeona, ukazunguka huko kote ukahangaika, lakini usitoboe. Na unaweza ukawepo hapa Mtwara ukatoboa, Mungu akajalia tu kwamba bwana, unajua kila sehemu na nyota yake. Unaweza ukakaa hapa Mtwara ukakuta unatobolea hapa hapa Mtwara, unaweza ukaenda Dar es Salaam ukakuta unatobolea Dar, umeona eh? Na yani nasema hivi, ukiangalia kwenye wasanii wengi wenye asilimia nyingi, sehemu walipo pale wanapotoboa, basi waga wanadumu sana kwenye game. Umeona eh? Wanakuwa wanadumu sana kwenye game kutokana na, kwa mfano mtu mwingine anaweza kawa kwa Mtwara lakini makazi yake ni Dar es Salaam kwa miaka mingi tangu amezaliwa. Umeona? Kwa hiyo yule akitoboa baadaye ndio kunakuja kujulikana kwao ni wapi. Umeona? Yani mkoa wao ni wapi kiundani zaidi. Kwa hiyo mimi kwa hilo nafikiri sio kwamba kuenda Dar es Salaam ndio kwamba yani kikubwa ni support. Mimi naamini kwenye support, naamini katika kumuomba Mwenyezi Mungu, umeona? Na naamini katika kipaji changu ambacho ninacho. Ipo siku kitaonekana, kuna watu watakiona, taenda huko ambapo kuna takiwa. Naamini michongo mingi iko dizi ndio, lakini popote kipaji kinaonekana of course, yeah. Naamini hivyo.
Wewe kama mwimbaji, wewe kama producer, una experience katika muziki wa kusini. Changamoto gani kubwa ambayo inakwamisha muziki wa kusini usisogee pale tofauti na mikoa mingine?
Wasanii wengi hawana ubunifu. Umeona eh? Kusini wasanii wengi hawana ubunifu na ndio wanawafanya hata maproducer pia walale. Wewe ukitaka kuangalia, angalia hata nyimbo zangu nazozifanya mimi. Mimi natumia bidii kubwa sana kufanya muziki wa biashara. Unajua muziki sasa hivi umebadilika. Umeona? Of course tu watu wengi wamekuwa wanifuatilii na nini, lakini mimi ninachokifanya ni tofauti na wasanii wengi wa kusini. Wasanii wengi wa kusini mimi naweza nikawa nime inspire kwa hali ya juu kwa sababu mimi nilikutaga hapa kuna Amina Amina nyingi, Mwajuma Mwajuma zile, umeona?
Yaani unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba mtu aandike nyimbo bila kutaja jina la msichana ndani, sijui Mwajuma sijui nini zile, umeona? Yaani ule nyumbani nyumbani mwingi, umeona?
Ashura.
Yaani namaanisha kwamba kuna baadhi wapo wanafanya vizuri vizuri sana. Mfano naweza nikasema brother wangu Nicorazo, Nilimkuta yuko vizuri, umeona? Kuna kama hawa hip hop wao, kuna kina Jemedari kipindi kwa kina Sodi MC, umeona? Niliwakuta wako vizuri, hata na nyimbo ambazo zilifanya nivutiwe nazo ni wale, umeona? Nilikuwa nasikiza sana nyimbo zao, umeona hivyo. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kwamba nisema sasa kama ndo iko hali hii, amina amina, hatuwezi kufika popote, na mimi nina kitu lazima nionyeshe kitu changu ili tufike sehemu fulani. Nikaja nikaubadilisha mziki, umeona? Nikawa nauleta mpaka mtu anauliza, wewe mbona lafudhi yako hii hatuielewi? Nikamwambia mimi sio mtu wa huku, lakini mziki naofanya naangalia biashara. Mimi siangalii mziki kwamba nimfurahishe mtu wangu ambaye yuko nyumbani, kwamba asikie nimemtaja taja, sijui nimemuimba imba, sijui nisamee nyingi, hamna. Tunafanya mziki business, tunaenda na soko. Yaani mimi mziki wangu naufanya na soko linavyokwenda. Umeona? Wewe ukiniangalia mimi uone utofauti na anachokifanya labda Diamond, wanachokifanya wasanii wengine wakubwa kina Whozu, kina nini. Uone utofauti nafanya mziki wa biashara. Naangalia mashabiki zangu wanataka nini. Na ndio maana mimi sina aina moja ya mziki. Umeona? Wafuatilie tu wasanii wakubwa. Hawana ina, yani ambao wameendelea, ambao wanajua ni biashara ni nini, hawana aina moja ya mziki. Mimi ukinipeleka kwenye taarab naimba, ukinipeleka kwenye singeli naimba, na suni tu watasikia singeli hapa ya goma langu moja la CCM, watasikia. Umeona? Ukinipeleka kwenye sijui mambo ya Naija Naija, mimi nipo ndo mwangu kabisa. Ukinipeleka sijui kwenye miduara, sijui nini kote huko, yani kokote mimi msanii yote akinitaka collab na mimi, hata kama akiwa Khadija Kopa leo hii, mimi nimo, asiogope.
Nikukatishe Shazkid. Kwa hiyo tukikubaliana watu wa kusini tuseme kwamba game ya Mtwara wewe umeibadilisha, tutakuwa tunakosea?
Yani huwezi kukosea kwa sababu kila mtu anabadilisha anapopaweza. Sio kwa kiasi kikubwa sana, ila kuna upeo ambao watu wameuona, hata wengine sasa hivi wanaiga. Sio kwa kiasi kikubwa sana. Wapo waliobadilisha, kuna walikuta kabisa iko changa, haieleweki, wakaja wakaifufua fufua. Umeona, kila mtu anakuja na ujio wake.
Ila wewe na wewe una ujazo wako.
Mimi na ujazo wangu kwenye game ya kusini, yani mkubwa sana. Kama watu hawaoni hawaoni tu, lakini wanaeona wanaona hivyo.
Sawa, Shazkid. Kuna jamaa anaitwa Damiduro, unamsoma?
Huyo bwana huyo achana naye, tuendelee tu na interview, tuendelee na mambo mengine. Hapo mambo mengi ya kuniuliza. Yapo mengi sana. 2020 nataka nifanye nini nini.
Nasikia pia kwamba huyu mshikaji wewe alikuwa mwanao, sasa hivi hamuelewani na yeye pia ni msanii kutokea kusini mwa Tanzania huku.
Mimi
Sikia mnatupiana maneno, mnazimana nguo nini?
sijawahi kugombana na mtu, sijawahi, yani of course kuazimana hata na nguo pia ni vitu vya kawaida, lakini umeona kugombana ni kitu pia cha kawaida kwa watoto wa kiume, umeelewa? Lakini mimi naamini kwa binafsi yangu sijawahi kugombana naye huyo mtu. Yeah. Ila hao ni maneno tu ya mashabiki. Unajua mashabiki wanaweza wakatoka akakushindanisha na mtu, umeona? Hivyo yeye na mashabiki zake, mimi na mashabiki zangu. Labda mashabiki ndio wanagombana, mimi sijawahi kugombana naye.
Wewe hauna tatizo.
Sina tatizo naye, yani kabisa kabisa kabisa, sina tatizo naye.
Tisha sana, nipe tano mwanangu. Bless. Sasa hivi harakati zako za music, kuna management ambayo unafanya nayo kazi au unasimama tu wewe mwenyewe?
Mimi nasimama mwenyewe. Nilikuwa na management mara ya kwanza, tulifikia sehemu fulani, ilipofikia nikaachana nao, nikaona kwa sasa hivi ngoja nitulie kwanza, nitafute mtu wa ukweli kwamba tukipanga jambo jambo linaenda, umeona? Tukipanga kitu fulani kinakwenda, sio management, manager anataka sifa tu apate umaarufu na nini hivyo. Umeona kwamba yani yeye anatengeneza umaarufu ajulikana demu wake na nini na nini. Mimi sitaki umaarufu wa mademu. Sawa? Mimi nataka umaarufu wa kazi, yani tunafanya kazi, kazi zifike. Yani mambo yale ya wanawake wanawake ya hivyo. Yani tunafanya kazi, kazi zifike. Kama mwanamke unatafuta mwanamke mmoja ambaye anaweza akakubadilisha mawazo ndani na nini, ndio hivyo, ndio ambacho mimi ndio niko hivyo of course.
Kama kuna mshikaji hapa au bidada ambaye anakuangalia kupitia OSTV Tanzania right now na anatamani kufanya kazi na wewe, asimame as a manager, anakupata vipi?
Kama hata ni follow tu Instagram kule atanipata, umeona? Shazkid 58, na kama mambo mengine ya namba ndo tutajuana kule kule. Yani kila kitu kazi zangu ataziona kule YouTube Shazkid, Facebook kule unanipata Shazkidayo. Kwa hiyo vitu vyote kule tutamalizana tu. Kama anahitaji kuni manage, mimi sikatai manager, mradi aje na mipango. Mipango endelevu, sio mipango bora mipango tu. Maana manager mwingine anakuja kwa ajili anataka ustar tu, anataka awe na wewe mmezunguka huku umeenda huku, alafu mipango haiendi, mwisho wa siku nampa kiki yeye, umeona? Alafu mipango haiendi, mnaonekana wote hamna mnachokifanya. Mimi kama manager anatokea yuko vizuri. Yuko vizuri, anakuja na mipango, bwana Shazkid, nimekufuatilia muda mrefu hivi na hivi na hivi hivi na hivi, natakiwa ni hivi na hivi, tuingize mipango hii na hii ili tuweze kusogea. Muda wowote aje tu anigongee milango, tunafanya kazi.
Haina noma. Nini kifanyike nguvu iongezeke katika game ya kusini, isogee sehemu kubwa?
Cha msingi redio zitusapoti, Umeona? Redio zitusupport, mfano kama redio inatoka inaenda mikoa, eti niseme mikoa. Yes, inatoka inaenda wilaya nyingine. Umeona? Kuna wasanii ambao kidogo tumejijengea brand zetu hapa. Tuna majina. Nyimbo zetu wanazisikia huko sehemu zingine huko sijui wapi wapi ni wala Tandahimba wapi wanazisikia. Kwa hiyo zinapoenda kule kutangaza brand yao na sisi watubebe kwa sababu na sisi tukule tunafahamika. Umeona? Nyimbo zetu wanazisikia japokuwa hatujui kwa sura wengine. Wanatamani waone, Shazkid ndo huyu, ngoja twendeni twendeni. Si pia ni kivutio japokuwa hatuna majina makubwa. Umeona watu wanatamani watujue, tunatengeneza hit song kama hivyo, wanazisikia tu kwenye redio. Alafu kingine mimi naomba tu wasanii wabadilike, waache mambo haya ya mabifu bifu na nini. Bado hatujafikia kwenye level ya mabifu. Fanya bifu wakati una kitu ambacho ndio cha kujivunia. Wewe mtakuta msanii anaanza kuanza kuleta bifu ndio kwanza na kanyimbo kamoja. Alafu kingine kinachofanya game ya kusini nani isisonge mbele, watu wengine wanaweza ukawapa collab. Wanakuomba collab kabisa, brother Shazkid mimi naomba collab. Umeona? Mimi kuna kitu sitaweza kusahau maishani mwangu, na dogo mimi siwezi kumtaja. Nimefanya naye collab, ngoma yake imeenda. Umeona? Vizuri tu. Mimi nimepiga chorus, nimetia na maneno yangu nini na hajanipa hata 100. Umeona? Lakini mwisho wa siku leo hii anaweza akanikuta mimi asinisalimie yani. Ananivimbia. Wakati hiyo hiyo nyimbo moja ndio imefanya yeye kidogo ainuke kupitia mimi.
Kupitia wewe.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi sasa hivi msanii akitaka kufanya collab na mimi inabidi aandae hela nyingi sana. Yaani akitaka kufanya collab na mimi inabidi aandae hela nyingi sana. Yaani hiyo taarifa ifike kwamba kama unataka kufanya interview na Shazkid, andaa hela. Yaani kwamba mimi nikikutajia kama huna, tafuta mtu mwingine anayefanana na Shazkid afu tuone kama utampata.
Kolabo.
Ni hivyo tu.
Kidayo
Madogo hawana nidhamu, yaani wanataka wawe na nidhamu. Tusichukuliane hizi kwa sababu unamkuta Kidayo yuko mtaani, anafanya mambo mengine, unaona nilimkuta Kidayo sijui anakunywa maji ya kandolo, ndio ukachukulia kwamba na kipaji changu wewe ukakidharau. Hapana. Mimi nafanya collab na wewe, mimi na watu wengi wananijua, wananifuatilia watu wengi, umeona? Kwa hapa nilipo na watu wengi, mimi brand. Mimi nafanya collab na wewe lazima itaenda tu. Kwa sababu mimi nitafanya kitu kikubwa ili nikutembeze, umeona? Siwezi kufanya collab afu inaenda kukaa ndani. Na kwanza mimi ukifanya collab na mimi mwenyewe tu brand yangu tu inakubeba yani.
kionekana tu umemshirikisha Shazkid, dude limechomoka, au si?
Yaani watu unaweza ukafanya ngoma tu mtu fulani labda Manjegeka, umeona? Sijui nyimbo yako sijui na nini, watu ukatupia kwenye magrupu watu wasiingie kuisikiliza. Lakini mtu fulani featuring Shazkid, lazima watu wazame. Huyu bwana ngoja tumsikize amefanya nini. Wanaingia mwa wanakuta maajabu kwa sababu hata mimi msanii anakuja na nyimbo yake mimi naifumua fumua kwa sababu mimi mwenyewe ni writer pia. Nimekuja bwana nyimbo nataka kunipa collab ndo hii, hapana, hii nyimbo mimi sikubaliani nayo. Tufumue fumue fumua fumua tuweke sawa kitu kikaa ili watu wakienda kupokea wapokee kitu kizuri, kwa sababu mimi mwenyewe ni producer pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo najua kitu gani kizuri kitu gani kibaya. Sio kwamba mimi sikosei, mimi pia nakosea na napenda sana ushauri.
Fresh.
Nikikosea kwa mashabiki zangu wananiambia Shazkid hapana, hiki kitu hapana, sisi tumekuzoea hivi, fanya hivi fanya hivi, na mimi nafanya kweli, vitu vinaenda hivyo.
Fresh. Mashabiki zako wapya ambao wanakuangalia right now na wale wa zamani pia wanakupata vipi kupitia platform zako zote, labda YouTube na vitu kaa hizo?
Ukienda Instagram unanipata Shazkid 58, ukienda Facebook Shazkidayo, ukienda YouTube unanipata Shazkid, umeona hivyo. Kwa hiyo na kingine mimi napendaga wanajua ninachokifanya. Kuna hit nyingi sana zinakuja. Yaani mimi of course ndani nina nyimbo zaidi ya 10,000 zilizokuwepo, yani kuanzia nilipoanza kurekodi na nyimbo zaidi za 10,000. Yaani ninachokifanya kama nyimbo nilifanya zamani, sasa hivi nakuja kuiboresha.
Si mchezo.
Umeona? Yaani mimi hakuna mtu wa kusema kwamba Shazkid unaweza kushindana naye. Kwa sababu mimi naona mimi hapa sasa hivi siendi studio, siendi wapi, lakini hapa nikikwambia nina nyimbo mpya na nataka kuachia soon hapa. Unaweza kuniamini?
Yaani hata sasa hivi tunaweza tukaachia
Yaani hata sasa hivi naweza nikakuachia hapa tukaweka hapo ukasikiliza na ukasema Shazkid, yaani wewe sio mtu mzuri. Nina nyimbo nyingi. Wanajua kwamba Shazkid kwenye simu yake tu ana nyimbo zaidi ya na bado hajasikia mtu yoyote. Kwa hiyo mimi naweza nikarelax tu, mtu anahangaika kwenda huko studio akaenda kurekodi, mimi nachukua tu hii hapa, okay. Hii sijui Maria naachia pale. Umeona? Hii sijui nani naachia pale. Kwa hiyo kushindana na mtu kama mimi itakuwa ngoma mwenyewe.
ngoma ngumu. Kidayo, mimi nashukuru kwa time yako.
Yes. Mashabiki zangu wakae tayari. Naamini baada ya kufikia mwezi wa 7 nina ngoma kali sana ambayo inakuja kuvuruga mipango. Yaani mimi unanijuaga nikitoaga hali ya hatari na kweli hali ya hatari na tiki. Nina ngoma kali sana. Wakae mkawakula mashabiki zangu na tuipokee kwa udi na uvumba. Sasa hivi nitaachia tu singeli yangu ya chama tawala hapo. Nitaiachia kati ya wiki hizi 2-3 nitaiachia. Umeona?
Nimeona kwamba tufikishe kwanza hii kampeni na nini, hiyo nyimbo iende, alafu mwisho wa siku naachia dude, yani wakae mkao kula. Na hilo dude nikiliachia sijui kama kuna mtu atalizima.
Tutatafutana hapa.
Sheikh wa Bambam walishindwa kuizima, Yege Yege walishindwa kuizima, na hii inayokuja hii naamini hivyo hivyo. Nitaendeleza mwendo tu wa kufanya hit song. Mimi ni msanii wa kufanya hit song. So msanii nafanya ngoma afu ngoma haziendi. Wanajua wenyewe.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako.
Hamna shida.
Sema video ni muhimu sana pia kufanya katika kazi zako, nalalamikiwa.
Mimi director yako anajua ripoti zangu zote anazo, kwa hiyo hamna shida. Yeah.
E bana, anaitwa Shazkid aka Shaz Kidayo aka Shaz Killer. Tumepiga naye story nyingi sana, jamaa amekunjua sehemu zote ambazo zimejikunja. I hope umemfahamu, au sio? Sasa kilichobakia ni kusapoti tu kazi zake, na akatu promise mwezi unaofuata, mwezi wa saba, anakuja kuleta balaa lingine, au sio? Tulisikilizie ni maneno au ni aje. Mbele ya kamera anaitwa Professional Info Quick Time na Mohao Hunter Das Masag name. Big shout sana kwa watoto wazuri ambao wananitaga B kwa sababu ni finest FLD. Napiga saluti za nguvu na mabanzi heshima kwa director wangu ambaye amedirect mchongo ukakamilika. Jamaa anafahamika kwa jina la Director Faisal all the way kutokea OSTV Tanzania. Big shout out to you pia ambaye wewe umefanya kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, jiongeze, kaa katika list ya Wanyamwezi ambao wameshafanya hivyo, lakini pia dondosha comment, usisahau kulike, utakuwa umetisha. Instagram, Facebook na Twitter tunasimama username kama OSTV TZ. Umetisha. Till next time, kwa leo inakatika. Mabanzi heshima kwa Big Dream aka AB Store, wanapatikana pande za Mtwara Town aka K City. Location inasoma pande fulani hivi za Chuno Mnarani. Hautaki kupauka, sogea hapa upendeze kama tulivyopendeza mimi na mwanangu Shaz Kidayo, au sio? We out.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.